Ni kelele za waombolezaji katika mazishi ya kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Ali Kibao, zikimshinikiza waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni kujiuzulu kufuatia mfululizo wa matukio ya utekaji yanayoendelea kuripotiwa. Takribani watu 59 wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na lori la mafuta na kulipuka katika jimbo la Niger huko kaskazini mwa Nigeria. Na mashambulizi ya anga ya Israeli yaliyolenga maeneo matano ndani ya Syria yamesababisha vifo vya watu wasiopungua watano. Mtazamaji, hii ni Wasafi TV, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umejiunga na raia wengine nchini kushtumu mauaji ya mwanasiasa wa chama cha upinzani Chadema Ali Mohamed Kibao. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kupitia mtandao wa X, ubalozi huo sasa unaitaka serikali kufanya uchunguzi huru na ulio wazi kuhusu utekaji wa watu na mauaji ya mwanasiasa huyo wa Chadema. Viongozi mbalimbali hivi leo wamejitokeza katika mazishi ya kiongozi huyo aliyedaiwa kutekwa siku ya Jumamosi na baadaye mwili wake kupatikana katika eneo la Ununio kaskazini mwa Dar es Salaam. Miongoni mwa waliohudhuria ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, ambaye amewahakikishia waombolezaji kuwa serikali haitalinyamazia jambo hilo.
Kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika. Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe, ili hatua zaidi ikiweze kusaidia kuweza kupata wahusika na waweze kuchukuliwa hatua.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amemwomba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya mahakama itakayoongozwa na majaji ili kuchunguza mauaji hayo.
Mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu, yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha.
Hata hivyo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameviamuru vyombo vya usalama nchini kufanya uchunguzi wa matukio ya utekaji nyara na mauaji. Kwingineko, takribani watu 59 wamefariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na lori la mafuta na kulipuka katika jimbo la Niger huko kaskazini mwa Nigeria. Msemaji wa shirika la dharura la eneo hilo Ibrahim Hussein amesema idadi ya waliokufa katika ajali hiyo iliyotokea Jumapili asubuhi imeongezeka na kufikia 59 kutoka 52 za mapema Jumatatu na tayari wamezikwa. Katika ajali hiyo ng'ombe 50 pia waliungua kwa moto baada ya lori la mafuta kulipuka. Milipuko ya malori yanayobeba mafuta imekuwa ikitokea mara kwa mara Nigeria, ambapo barabara za taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika hazifanyiwi ukarabati ipasavyo. Wakati wa ajali za aina hiyo, wakazi wa maeneo kunakotokea hukimbilia kukinga mafuta kutoka kwenye malori hayo. Mashambulizi ya anga ya Israeli yaliyolenga maeneo matano ndani ya Syria yamesababisha vifo vya watu wasiopungua watano. Hayo yametangazwa na vyombo vya habari vya Syria pamoja na shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini humo. Taarifa zinasema ndege za kivita za Israeli zililenga maeneo ya kijeshi kwenye jimbo la Hama lililopo magharibi mwa Syria. Mkurugenzi wa hospitali ya serikali kwenye eneo hilo amesema mbali ya watu watano waliouawa, wengine 19 wamejeruhiwa na baadhi yao wako kwenye hali mahututi. Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria kwa kile inachosema ni kuzuia kutanuka kwa ushawishi wa kijeshi kutoka Irani na makundi ya watu wenye silaha inayoyafadhili. Na hatimaye Timor. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelakiwa kwa nderemo na vifijo nchini Timor Mashariki, ambapo anatarajiwa kuongoza misa kubwa inayotarajiwa kuwaleta pamoja zaidi ya nusu ya watu milioni 1.3 wa nchi hiyo yenye Wakatoliki wengi. Maelfu ya waumini walijipanga katika mitaa ya mji mkuu Dili, wakipeperusha bendera na miavuli yenye rangi ya Vatican kumlaki Papa Francis na msafara wake. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani alionekana kuwamo katika hali ya uchangamfu alipotua kutokea Papua New Guinea.